السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Inshallah leo tutaanza katika baada ya kuwa tumemaliza risala al-ula ambayo ilikuwa ni risala ya usulu thalatha. Leo inshallah tutaanza risala ya alqawaid al-arba. Na risala hii ya qawaid al-arba ni muallif yani mtunzi ni yule yule ambaye tumemchukua katika darsa zilizotangulia, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Na katika risala hii pia Sheikh ameanza na basmala akisema bismillahir rahmanir rahim, kisha akaanza akisema as'alullah alkarim rabbal arshil azim an yatawallaka fi dunya wal akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunt wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar wa idha adhnaba astaghfar fa inna haula'i thalath unwanu as-sa'ada. Maksudio ya hii risala, malengo ya risala hii ya Alqawaid al-Arba, Sheikh Fawzan hafidhahullah akieleza anasema wa madhmunu hadhihi alqawaid al-arba allati dhakaraha Sheikh rahimahullah ma'rifatu at-tauhid wa ma'rifatu ash-shirk. Yani ukiangalia risala nzima na hizi qawaid al-arba'a ambaye iko kwenye hii risala, malengo yake ni kujua tauhid ni nini na kujua shirki ni kitu gani. Kwa sababu kisha Sheikh akasema ma hiya alqawaid fi tauhid, ni nini msingi katika tauhid, wa ma hiya alqaida, ma hiya alqaidatu fi tauhid wa ma hiya alqaidatu fi shirk. Na sababu ni kuwa Sheikh anasema lianna kathiran minan nasi yatakhabbatuna fi hadhaini al-amrayn, yatakhabbatuna fi ma'rifati at-tauhid ma huwa, wa yatakhabbatuna fi ma'rifati ash-shirk, kullun yufassiruha ala hasabi hawa. Anasema ya kuwa sababu ni kuwa kujua msingi tauhid ni kitu gani na shirki ni kitu gani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wengi hawajui kutofautisha tauhid ni kitu gani na hawajui shirki ni kitu gani, na ikawa wanatapatapa huku na huku wakichanganyikiwa kwa sababu hawajui hakika ya tauhid ni kitu gani na hakika shirki ni kitu gani. Ikawa kila moja anatafsiri tauhid au la ilaha illa Allah ambaye ndiyo msingi, kila moja akawa anatafsiri vile anavyotaka na vile anavyoona, si kulingamana na alkitabu wa sunna. Ndio maana Sheikh baada dhalika akasema lakini alwajib, ile ambaye ni lazima, ambaye ndio fardh katika kila moja katika sisi ni kuwa annana nurji'u fi aqidatina ila alkitabi wa sunna. Ni kuwa ukitaka kujua tauhid ni kitu gani na ukitaka kujua shirki ni kitu gani na ukitaka kuelewa ile hakika ya kile kitu ambaye kwamba wewe unaamini, ni lazima urudi katika alkitabu wa sunna. Sheikh anasema liyakuna hadha at-taq'idu taq'idan sahihan saliman ma'khudhan min kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ili ile kitu ambaye kwamba wewe unaamini, ile ambayo unakuwa na i'tikadi nayo, ili iwe ni imejengeka katika kitabu na sunna, kwa sababu kama haijachukuliwa kutoka katika kitabu na sunna, basi itakuwa haijajengeka katika aqida hiyo, haitakuwa imejengeka katika kitabu na sunna, na itakuwa ni yenye kukhalifu aqida ya masahaba na Mtume alayhi salatu wassalam, na itakuwa hiyo aqida kama hiyo itakuwa ni batila. Kwa hivyo lazima hii aqida iwe imejengeka katika kitabu na sunna. Kisha Sheikh akasema baada dhalika, la siyama fi hadhaini al-amrayn al-azimain, hasa katika jambo la i'tiqad ambayo kwamba ni muhimu na ambaye ndio at-tauhid wa shirk. Kwa hivyo haya mambo mawili ni muhimu kwa kila Muislamu kuweza kutambua tauhid ni kitu gani Na shirk ni kitu gani, ili awe katika njia ya kisawasawa, ili asije akamfata Iblis, kwa sababu Iblis aliahidi Allah subhanahu wa ta'ala na akimwambia ya kuwa la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Iblis anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala la aqudanna lahum sirataka almustaqim, ile njia ambayo wewe unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila siku katika kila sala ukisema ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Basi Iblis anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Iblis anaahidi Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa atahakikisha ya kuwa hawa wanadamu na yani atakuwa ni mwenye kuwaendea au waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila upande, min baini aydihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim wa an shamailihim, kulia na kushoto, na yani atahakikisha amemkujia mwanadamu katika kila upande. Alafu anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala thumma la tajidu aktharahum shakirin, la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Wengi utawakuta katika hao hawatakuwa ni wenye kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah akasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, kwa sababu wengi wamekwenda na Iblis. Allah anasema wa qalilun min ibadi ash-shakur. Na ndio maana Sheikh hii mukaddima ambaye atakuwa ameanza nayo na tutarudia insha Allah hapo utaona umuhimu wa kushukuru neema kama itakavyokuja. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha hii tauhid na akatuamrisha kumwabudu na akatutumia mitume ili hawa mitume waweze kutuongoza katika njia ya haki, njia ya sawa, ili tuwe tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka yeye jalla wa ala. Kwa hivyo ndio maana Sheikh akaeleza umuhimu wa hii tauhid. Kisha Sheikh akasema wa Sheikh rahimahullah lam yadhkur hadhihi alqawaid min indihi au min fikrihi. Yani Sheikh hajaleta hizi qawaidul arba'a, misingi nne hizi ambaye Sheikh amezitaja katika hii kitabu, hajafikiria tu akasema hii inaweza kuwa sawa, akaiweka hapa, ya pili, ya tatu, ya nne. La, sio hivyo mambo ya kufikiria tu na akili, la, lakini ni mambo ambayo kwamba yamejengeka kupitia, yani ni misingi ambayo yamechukuliwa kutoka katika kitabu Allah Jalla wa Ala. Ndio Sheikh anasema kama yafaluhu kathirun min almutakhabbitin wa inma akhadha hadhihi alqawaid min kitabillah wa min sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa siratihi. Yani yote haya yamechukuliwa kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam na sira yake, mwenendo yake Mtume alayhi salatu wassalam. Labda utaweza ujiuliza, nikisoma hii kitabu nitapata faida gani zaidi ya kuwa haya ambaye tumeyataja? Sheikh ameeleza akasema ya kuwa fa idha arafta hadhihi alqawaid, ukielewa ukafahamu misingi haya ambaye Sheikh ameyataja, anasema wafahimtaha, na ukaelewa vizuri, basi itakuwa sahula alaika ba'da dhalika ma'rifatu at-tauhid alladhi ba'atha Allahu bihi rusula wa anzala bihi kutuba. Kwa hivyo Sheikh anasema ya kuwa ukielewa hizi misingi ambaye Sheikh ametaja alqawaidul arba, basi itakuwa ni sahula alaika, itakuwa ni rahisi kwako baada dhalika ma'rifatu tauhid, itakuwa biidhnillah utaweza tambua tauhid ni kitu gani, tauhid ambaye alladhi ba'atha Allahu bihi rusula wa anzala bihi kutuba, tauhid ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu kwa ajili ya hii tauhid na akawatuma mitume kwa ajili ya tauhid, kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kama alivyosema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Hiyo ndio ikawa malengo ya maambia alayhimus salatu wassalam, wakiwaambia umma wao ya kuwa ani'budu Allah ma lakum min ilahin ghairu, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na msiwe ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Kisha Sheikh akaeleza ya kuwa faida pia ya kusoma kitabu kama hiki na Kuelewa misingi ambaye Sheikh ametaja kwenye hii kitabu. Anasema wa ma'rifatu shirki alladhi hadhara Allahu minhu wa bayyana khatarahu wa dhararahu fi dunya wal akhirah. Na pia Sheikh anasema muhimu ambaye hii faida ambayo utatoka nayo baada ya kusoma hii risala ni wewe kutambua shirki ni kitu gani. Shirki ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatahadharisha waja wake wasiwe ni wenye kumshirikisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala chochote, kwa sababu uhatari wa shirki ni kuwa mtu akifa katika shirki Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa ni mwenye kumsamehea, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa yoyote ambaye kwamba atakufa katika ushirikina basi Allah amemharamishia janna. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Idhan, na hii ni kuonyesha ubaya wa shirk na hatari ambaye kwamba Muislamu anatakana kutambua, yani ili aweze kuwa mbali na ushirikina na washirikina, kwa sababu mtu akifa katika hiyo hali inakuwa aljannatu haramun alayhi, janna inakuwa ni haramu kwa mtu kama huyo, na wa ma'wahu nar, na makao yake inakuwa ni moto wa jahannam. Kwa hivyo hii inatuonyesha kuwa kuna umuhimu wa kutambua tauhid ni kitu gani ili tuweze kufata, na kutambua shirki ni kitu gani ili kuweza kujitahadhari nayo, na ili tukikutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tukutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tauhid ambaye anataka yeye Jalla wa Ala. Sheikh akasema baada dhalik, na akasema wa ma'rifatu shirk alladhi hadhara Allah minhu wa bayyana khatarahu wa dararahu fi dunya wal akhirah. Akasema wa hadha amrun muhimun jiddan, na haya ni mambo ya muhimu zaidi, yani ni mambo ya msingi zaidi kila Muislamu kuweza kutambua umuhimu wa tauhid na uhatari wa shirk. Kisha akasema wa hadha alzamu alayka min ma'rifati ahkami salati wazakati walibadati wasairi al-umuri ad-diniya. Anasema Sheikh hafidhahullah ya kuwa hii ni lazima, wa hadha aujabu alaina wa alzamu alaina, hii ni wajib kwetu zaidi kuliko kujua ahkam za sala na zakat na saum na ibadat zote, kwa sababu ibada zote zinajengewa kwenye tauhid. Ikiwa mtu ataenda alikuwa anafanya adhkar kwa wingi, alikuwa anaswali kwa wingi, anatoa zakat kwa wingi, lakini anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chochote ambaye ataenda nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo la msingi ni jambo la tauhid kwanza. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ya kuwa katika akieleza kuhusu makufar ya kuwa wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Yani kwa hivyo wewe mtu kutoa tu peke yake, mfano anatoa zakat ama anatoa sadaka alafu kisha aone yuko sawa, hiyo haitamsaidia chochote wakati yeye hajatengeneza tauhid, kwa sababu hii ndio ruknul awwal, hadha huwa al-asasul awwal. Hii ndio tauhid, ndio shahadat an la ilaha illa Allah, kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ifraduhu jalla wa ala bil ibada, kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila kumshirikisha na chochote. Kwa hivyo Sheikh akasema baada dhalik, baada ya kuonyesha umuhimu wa hii tauhid, kisha akasema hadha huwa al-amru al-awwal wal asas lianna as-salata waz-zakata wal-hajja wa ghayraha min al-ibadati la tasihhu idha lam tubna ala hadha al-asli, yani ala asli al-aqidati as-sahiha wa hiya at-tauhid al-khalis lillahi jalla wa ala. Kwa hivyo Sheikh anatuambia ya kuwa hii ahkam zingine ambaye ni kutoka kwenye sala na kuendelea na ahkam zingine, saum, zakat na zingine, kama haijajengewa katika tauhid basi haiwezi kuwa ni yenye kubalika, kwa sababu lazima Muislamu ama binadamu ama mja awe ni mwenye kutambua kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajue tauhid ni kitu gani, kama alivyosema Jalla wa Ala, fa'lam annahu la ilaha. Idhan fa'lam annahu la ilaha illa Allah, Yani umjue Allah subhanahu wa ta'ala kwanza. Idhan ukishamjua Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada dhalika uweze kujua zile ahkam zingine ili uweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka. Kisha Sheikh baada dhalika, baada hii mukaddima ya kuwa tumejua umuhimu ya hii risala, na risala maksudio yake ni kuwa inazungumzia tauhid na msingi katika tauhid na kujua ubaya wa shirk na uhatari wa shirk, na pia kuelewa ya kuwa ukiweza biidhnillah kusoma hii risala utaweza tambua ya kuwa umuhimu wa tauhid na kujua tauhid ni kitu gani na shirki ni kitu gani. La shaka hii ni faida adhima jiddan, kwa sababu Muislamu anapokufa katika shahada la ilaha illa Allah na akawa mbali na ushirikina, la shaka ya kuwa huyu mtu ataingia janna. Ima ataingia janna mwanzo bila kuadhibiwa, na akiwa ataadhibiwa basi Allah subhanahu wa ta'ala lazima atakuwa ni mwenye kumtoa katika moto na kumweka katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ya kuwa anasamehea madhambi yote isipokuwa shirk. Kwa hivyo mtu na huyu mtu anapokufa katika maasiya, anapokufa katika madhambi, basi huyu mtu yuko tahta mashiati Allahi jalla wa ala. Huyu mtu anakuwa chini ya mashia ya Allah. Maana dhalika inshaa adhaba wa inshaa afa anhu wa ghafara lah. Akitaka atamwadhibu huyu mja ambaye amekufa katika madhambi, lakini si katika shirk. Lakini yule ambaye atakufa katika ushirikina hakuna chochote imembakia. Lakini huyu ambaye atakufa katika maasiya na ni Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atamwadhibu kulingamana na dhambi yake, kisha amtoe katika jahannam. Akitaka atamsamehea na muingiza katika janna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hii ni kuonyesha umuhimu wa tauhid ambaye inaweza muokoa mtu, inamuokoa mtu kutokamana na jahannam na ikampeleka katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na la shaka ya kuwa kila Muislamu leo hii ama kila mwanadamu anafikiria namna ataweza kuepuka jahannam na aingie katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna njia nyingine, ayuha alikhwatul kiram, hakuna njia nyingine isipokuwa ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, ifraduhu bil ibada, na kukaa mbali na shirk na chochote ambaye kwamba wasailu shirk, kitu yoyote ambaye kwamba inaweza mpelekea mtu katika ushirikina. Baada dhalika Sheikh alianza na hii risala kama alivyotuzoesha kama zile risala nyingine, alianza na bimuqaddimatin adhima. Ameanza na muqaddima, utangulizi ambaye kwamba ni muhimu sana. Wa fiha du'a li talabati alilm, aliposema as'alu Allah alazim rabb al'arshi alkarim an yatawallaka fi dunya wal akhirah. Ameanza Sheikh rahimahullah mwanzo wa hii risala, na nikiwakumbusha kuwa katika usulu thalatha Sheikh alisema katika usulu thalatha takriban sehemu tatu, akisema i'lam rahimakallah, i'lam rahimakallah, i'lam arshadaka Allah li ta'atihi. Yani akimwombea yule mwenye kusoma ile risala na yule mwenye kusoma ama mwenye kusomesha na yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuitazama hii risala awe ni mwenye kufaidika nayo, yani talibul ilm. Allah subhanahu wa ta'ala an yatawallahu fi dunya wal akhirah, awe Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumhifadhi katika hii dunia na akhirah. An yatawallahu fi dunya wal akhirah. Kisha akasema as'alullah, yani anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amesifika na sifa hizi, al-azim rabb al-arshi al-karim, an yatawallaka fi dunya wal akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aina kunt. Anasema wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar wa idha adhnaba astaghfar, fa inna hadhihi thalath hiya unwanu as-sa'ada. Kwanza anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yatawallak fi dunya wal akhirah, na maana dhalika an yuwaffiqaka Allah jalla wa ala wa an yahdiyak. Allah subhanahu wa ta'ala akupatie tawfiq na aweze kuwa awe ni mwenye kukuhifadhi katika dunia na akhira. Na ikiwa mtu atahifadhika na jalla wa ala, atakuwa amehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala Katika hii dunia na katika akhira, la shaka huyu mtu atakuwa amefaulu, kwa sababu yule mtu ambaye amehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia atakuwa ni mwenye kumwepusha na madhambi, atakuwa ni mwenye kumpatia tawfik katika wajibati, atakuwa ni mwenye kutekeleza yale ambaye Allah anataka, na atakuwa ni mwenye kuepuka yale ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza. Kwa hivyo huyu mtu ambaye amepewa hidaya na tawfik na Allah subhanahu wa ta'ala, la shaka hii ni saada fi dunya wal akhirah, ni saada ambaye la shaqaa ba'daha, ni saada yani mtu atakuwa amepata hali nzuri na kuishi katika maisha mazuri ambaye maisha kama yale hayana shida baada yake, kwa sababu huyu mtu ako katika tahta riayati llahi jalla wa ala, ako tahta hifdhi llahi jalla wa ala. Ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuhifadhi, ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamchunga. Kwa hivyo hakuna chochote ambaye kwamba itakuwa ni yenye kumpata ya shari. Na kwa hivyo hakuna mtu akihifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu atakuwa amepata hidaya, atakuwa ako katika njia ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Idhan ayatawallahu fi dunya wal akhirah. Idhan akiwa Allah subhanahu wa ta'ala amempatia tawfik hapa duniani na akawa ni mwenye kufata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa ni mwenye kukaa mbali na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi akifika akhira Allah subhanahu wa ta'ala yudkhiluhu jannatahu khalidan mukhalladan fiha la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hao watakuwa ni wenye kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala wakishafika mbele yake jalla wa ala, wala hawatakuwa na hofu na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wala huzuni isipokuwa ni furaha. Idhan hii ni dua ambayo kwamba ni adhim aliposema Sheikh wa an yaj'alaka an yatawallaka fi dunya wal akhirah. Kisha akasema wa an yaj'alaka mubarakan aina kunt. Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kukujalia uwe ni mubarak, uwe ni mwenye kubarikiwa popote ulipo. Yani maana dhalika an yaj'alaka mubarakan aina kunt, hadhihi hiya alghaya, ghayatul matalib. Hii ndio kila moja anataka ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema wa ridwanun minallahi akbar. Kwa hivyo kila mmoja anataka apate hizi radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na awe ni mubarak, awe ni mwenye kubarikiwa. Na katika baraka ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia baraka fi umrik, yani Allah anakujalia baraka katika umri. Unafanya mambo mengi ambaye labda haungeweza kufanya wakati mwingine, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala kukutilia baraka katika umri wako haungeweza kufanya mambo haya. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alu Allahu albarakata fi umrik, akikubariki, wa yaj'alu albaraka fi rizqik, na Allah anakujalia baraka katika riziki yako. Kile kitu kidogo ambayo unapata inakuwa ni yenye kutosheleza, na unakuwa ni mwenye kupata kanaa, unakuwa ni mwenye kutosheka na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku. Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alu laka albaraka fi ilmik, yale kidogo ambayo kwamba, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wama utitum min alilmi illa qalila, ile kidogo ambayo kwamba tutajua Mwenyezi Mungu atatutilia baraka katika ile kidogo ambayo tunajua, kwa sababu ni mengi ambayo kwamba hatuyajui, lakini ile kidogo ambayo kwamba tunajua, ilmu kidogo ile ambayo tunajua, Allah atatujalia baraka katika hiyo, na tutaweza kufata na kuifanyia tatbiq amali, yani tutaweza kupractice yale ambayo tunajua, kwa sababu hiyo ndio maksudul ilm, hiyo ndio malengo ya elimu, ukijua uweze kuyafanyia kazi. Na ayaj'alak wa ayaj'alaka wa ayaj'al albarakata fi amalik, na Allah anajalia baraka katika kazi yako. Wayaj'al albaraka fi dhurriyyatik, bali Allah subhanahu wa ta'ala mpaka katika kizazi chako Allah subhanahu wa ta'ala anaijalia baraka. Kwa hivyo unaona hii dua ni duaun adhim, ni dua ambayo kwamba ni adhim jiddan. Allah subhanahu wa ta'ala, nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala min wa an yaj'alana mubarakin aina kunna. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akubali hii dua Na atubariki sisi sote. Wa yajalana mubarakin aina kunna, wa hadha khairun adhim wa fadlun min Allah, wa fadlun min Allah jalla wa ala. Na hii ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa ataweza, akiwa ni mwenye kutubariki katika hii yote ambaye tumeyasema, kwa sababu fadlullah subhanahu wa ta'ala ni wasi'. Kisha akasema wa ayaj'alaka mimman idha u'tiya shakar. Allah subhanahu wa ta'ala akujalie katika wale ambao kwamba idha u'tiya shakar, yani akipata, akipewa anashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na anakumbuka ya kuwa hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, wama bikum min ni'matin famin Allah. Hakuna neema ambaye kwamba tuko nayo leo hii isipokuwa ni kutoka kwake Jalla wa Ala. Idha neema zote hizi zinataka shukr. Idha wa yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar. Na ndiyo maana katika ile aya ambayo tulikuwa tumesoma, Iblis akiahidi Allah subhanahu wa ta'ala na anamwambia ya kuwa la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Na Sheikh anakuambia nini? Mimman idha u'tiya shakar, kwa sababu shukru ni'ma ni sababu liziada, ni sababu ya kuzidi neema. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa itta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah subhanahu wa ta'ala tukimshukuru atatuzidishia neema. Na kushukuru si kusema tu nimemshukuru alhamdulillah kadha khalas na imeisha. La, ashukr inakuwa katika qaul wal amal. Unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yako, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yako. Kwa hivyo isiwe tu maneno peke yake unasema kadha, lakini haiambatani na amal, haiambatani na vitendo. Lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala fil qawli wal amal, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake zote ambaye ametujalia. Anasema ya kuwa wa idha btuliya sabar, kwa sababu hii dunia ni kuwa ni sehemu ya ibtila. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum. Ameumba Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa almaut wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Hii dunia iko na ibtila, iko na mitihani. Kwa hivyo mtu akiwa atapata mitihani, je, atarudi nyuma ama ataendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na awe ni mwenye kusubiri katika yale ambayo yamempata? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza ya kuwa kuna mambo ambaye ni mambo mawili muhimu, yani hiyo mambo haya mawili haipatikani isipokuwa katika mu'min. Na ni mambo gani? Ya kuwa ni mtu akipata neema anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na anapopatwa na shida anakuwa ni mwenye kusubiri. Kwa hivyo hivyo ndio Muislamu anatakana kuwa akipata neema anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na akiwa ni mwenye kupatiwa mtihani ibtila, akiwa ni mwenye kupewa mitihani ya hii dunia awe ni mwenye kusubiri, kwa sababu innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ya kuwa atawapatia wale wenye kusubiri ajiri yao biduni hisab, bila hisab. Yani hisabu hatujui ni ngapi ambaye Allah atatoa. Kwa hivyo innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Idhan Sheikh akatuambia ya kuwa anaomba dua na ayaj'alak mimman idha u'tiya shakar, ukipewa uwe ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na saa zingine ukawa ni mwenye kukosa na kupata ibtila, basi uwe ni mwenye kusubiri. Wa idha btuliya sabar, kwa sababu kama tulivyoeleza ni kuwa dunia ni sehemu ya ibtila, na Allah subhanahu wa ta'ala katika imekuja katika baadhi ya ahadith ya kuwa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sukht. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia watu mitihani, na hasa akiwapenda anawapatia mitihani zaidi.
Na ukiangalia mitihani ya maambia alayhimu salatu wassalam, kisha wale watu wema, yani unakuja al-amthal fal-amthal, ya kuwa watu wanapewa mtihani kulingamana na imani yao. Kwa hivyo mtu anapopata mtihani ya hii dunia ajue ya kuwa dunia ni muda mchache na mtu atakuwa ni mwenye kuondoka. Kwa hivyo asubiri ili aweze kupata ajiri ya sabr, kwa sababu usiposubiri hata ukafanya mambo mengine ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii, utakuwa umekosa ile ajiri ya sabr na utakuwa umeingia katika madhambi na hakuna faida utakuwa umepata. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.